Ndugu zangu, kulingana na muda wenyewe na ratiba za maulidi hii, kwanza nilikuwa namsikiliza mtu mmoja anamzungumzia Sheikh Muhammad Mutawali Ash-Sha'rawi, ana tafsiri yake ile inasema Al-Khawatir. Ni moja katika tafsiri ambazo zinaendana na hali na mazingira yalivyo. Sasa anajaribu kumzungumza kwa nini Mwenyezi Mungu alimpa fathu kubwa namna hiyo ya kuweza kuitafsiri Qur'ani kwa kiwango kile. Yule bwana anasema kulikuwa na mambo matatu ambayo ndiyo siri ya hayo mafanikio. Alikuwa akihitimisha Qur'ani kwa hii, niiweke mbele hii ili niitumie hii zaidi, au sio? Kwanza akihitimisha Qur'ani, kila ambapo linatajwa jina la Mwenyezi Mungu basi anamtukuza Mwenyezi Mungu. Kwa mfano bismillahi atamtaja na kumtukuza Mwenyezi Mungu. Arrahmani atamtaja, atamtukuza Mwenyezi Mungu. Arrahim atamtukuza Mwenyezi Mungu. Akisoma hivyo. Njia ya pili ni kila ambapo ametajwa mtume, yani nabii katika manabii waliotumwa na Mwenyezi Mungu, basi anamtakia rehma. Wadhkur fil kitabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, anasoma hivyo. Na ya tatu, kila ambapo katajwa mtume,
Sallallahu alaihi wasallam.
wanasema Mtume sallallahu alayhi wasallama ametajwa kwenye Qur'ani aya 2732 kama sijakosea. Jina lake ndio limetajwa mara nne. Jina Muhammad limetajwa, ila yeye Mtume sallallahu alaihi wasallama katajwa mara 2736, yani takriban 20% ya aya za Qur'ani zinamzungumza Mtume. Sasa anapopita kwenye eneo hilo, kwa mfano ukisema alam nashrah laka sadrak, je, hatujakukunjulia kifua chako? Hapa kimetajwa kifua cha Mtume, basi yeye anasema Allahumma salli ala sayyidi sadri rasulillah.
Sallallahu alaihi
Anasema hivyo kwamba Allahumma salli ala sayyidi, sawa, lakini sadri rasulillah, yani hicho kifua cha Mtume sallallahu alaihi wasallam anakitakia rehma. Likitajwa jicho la Mtume atasema hivyo hivyo, Allahumma salli ala sayyidi aini rasulillah.
Sallu ala nabi.
Hiyo ni miongoni mwa sababu ambazo zimempa fathi kubwa. Niwe nimetosheka kuizungumza maulidi kwa kipande hiki. Nilichokusudia mi kusema ni nia. Mtume sallallahu alaihi wasallama, ni hadithi mashuhuri, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, innamal a'malu wa innama likulli mri'in ma nawa. Amali yoyote ni kwa nia. Amali yoyote ni kwa nia. Wanasema almanaya manatu qabulil a'mal, nia ndiyo chanzo, ndiyo msingi au kiini cha kukubaliwa amali, cha kukubaliwa amali yoyote. Kwetu sisi nikisema kwetu sisi nafahamika, yani mashafi. Mashafi namaanisha hivyo. Nia inachukua nafasi ya kwanza katika amali yoyote. Ukija kwenye sala, ukija kwenye udhu, anasema kwamba aniyatu mahalluha fil qalbi, nia mahala pake ni moyoni. Mahala pake moyoni kwa sura gani? Maanake wenzetu wao wanasema watalaffudhu biha bid'a, Wenzetu wanasema kuitamka nia ni bid'a. Nia mahala pake moyoni, kwa maana ipi? Niseme moja tu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anachoangalia ni kile kilichodhamiriwa na moyo wako, hata kama matendo yatakwenda tofauti na ulivyonuia. Kwa mfano, uswali fardha salati dhuhuri arba rakaati, lakini unasali la asiri. Eti mashekhe, sala hii ni batili? Unasali la asiri lakini umenuia dhuhuri, sala ni sahihi sio sahihi? Sala ni sahihi kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anachoangalia ni kile kilichoko katika moyo wako. Yaani manake an-niyatu mahalluha fil qalbi, kwamba kusudio ni hilo lililoko moyoni.
Sahihi maneno,
Allah Subhanahu wa Ta'ala ataangalia kile kilichokusudiwa ndani ya moyo wako. Si kama nafahamika?
sahihi maneno.
Kwa sababu msingi wa kukubaliwa matendo ni nia. Nia ndiyo inayotofautisha, nia ndiyo inayotofautisha hata kama tendo ni lile lile, nia ndiyo inayotofautisha. Yaani sala ya dhuhuri ina rakaa 4, sala ya alasiri ina rakaa 4. Kinachoitofautisha alasiri na dhuhuri ni nini? Sijui kama naeleweka.
Sahihi, uko pamoja.
Nafahamika? Nia ndiyo inayotofautisha ada na ibada. Nia inatofautisha ada, yaani ukiwa unaoga zako ile kuoga tu, umeona bwana, kufanya mwili wote upate maji, lakini umenuia kwamba joto, acha nikajimwagie maji, na mwili wote umepata maji. Na unaponuia kuoga janaba au hedhi, nguzo ya kuoga ni nini? Ta'mimul badani minal ma, au sio bwana? Ni mwili wote upate maji. Kitachotofautisha ili josho la mazoea na ada na si ndio nasema ta'mimul badani. Aha, yani nachozungumzia ni kitendo, shekhe, taratibu. Nachozungumzia ni kitendo. Umeingia kwenye ziwa ukajitumbukiza tupu, lakini lengo ni kwenda tu kuogelea uenjoy. Na yule aliyetoka nyumbani anasema hata leo janaba hili nikaliogee ziwani. Ni kitendo kile kile, lakini kinachotofautisha ada na ibada ni ile nia. Usafiri wa wakati ule ni wanyama. Wako masahaba waliomfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam wanataka kwenda vitani, lakini pamoja na Mtume kuendesha harambee ya watu kujitolea wanyama kwa ajili ya kuwabeba masahaba, ilishindikana kwa sababu inakadiriwa wanajeshi takriban 30,000. Kwa wengine walikwenda, Qur'ani inasema wala ala alladhina atauka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi watawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan hazanan, kwamba wanakwenda masahaba kwa Mtume wanaambia Rasulullah, na sisi tunataka kwenda vitani, lakini Mtume hana vipandwa vya kuwapa hawa, hawawezi kusafiri kwa miguu kwa umbali ule. Kwa hiyo wakarejea hali ya kuwa machozi yanawabubujika kwa huzuni ya kukosa kitu ambacho na wao wanaweza kutoa au kupata mnyama wa kuwafikisha Tabuki kwenda kupigania dini ya Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Tabuki anawaambia masahaba, laqad khallaftum bil madinati aqwaman, anasema nyinyi leo mko hapa Tabuki mnapigana vita, lakini kuna watu mmewacha Madina, mmewacha hawakupita hata bonde moja, wala hawakuvuka wala hawakutembea katika njia yoyote, illa sharakukum fil ajri, lakini wameshirikiana na nyinyi 100% kwenye malipo. Hawakupigana, lakini malipo waliyoyapata kama mlivyopigana. Kwa nini? Kwa sababu ya nia.
Msafiri, Allah Mungu akuzidishie kila la kheri.
Nia kwamba wao walikuwa na nia halisi kabisa. Juu ya aya hii, Mwenyezi Mungu anasema Laisa ala dhuafai wala ala almarda wala ala alladhina la yajiduna ma yunfiquna harajun idha nasahu lillahi wa rasuli. Kwamba Mwenyezi Mungu anasema wanyonge, kwa maana ya walemavu, wazee au wagonjwa, na wale ambao hawana cha kutoa, hawana lawama hawa kwa kutokwenda vitani au kutokutoa. Sharti ni nini? Idha nasahu lillahi wa rasuli. Kuna mtu alikuwa anazungumza Sheikh Abu Jadawi jana katika waliokosoa kosoa, akatoa hadithi ya Mtume inayosema ad-dinu nasiha, ad-dinu nasiha, dini ni nasaha. Akasema hivyo liman, hizo nasaha ziende kwa nani? Katafsiri hivyo, an-nasihatu laha ma'nayani ithnain. Neno nasaha hapa lina maana kuu mbili. An-nasihatu al-ikhlas, maana ya kwanza. An-nasihatu maana ya pili al-irshad, maana mbili tu. An-nasihatu lillah, nasaha maana yake ni al-ikhlas, kama hapa Mwenyezi Mungu alivyosema idha nasahu, ni pale ambapo watakapokuwa na ikhlasu na nia safi, hata kama hawana. Hapa an-nasiha bimaana al-ikhlas. An-nasihatu lillah, al-ikhlasu lillah. An-nasihatu lia'immati al-muslimina irshaduhum wa bayanu al-haqqi lahum. Ndio maana mbili tu. Tunafahamiana uzuri?
Naam, naam.
Kwa hiyo nia nitakuja kueleza, muda wenyewe umeshakuwa mchache. Jumamosi Mungu akinipa uhai nitakuja Ilemela.
Naam.
Kwa hiyo la kwanza nimesema nia yako inaweza ikapelekea kulipwa hata kama hujatenda. Huu ni mfano wa kwanza. Wakati wa Nabii Musa alayhi salamu, wana wa Israeli walifikwa na ukame, chakula kikaadimika. Yuko mtu mmoja maskini akatazama mlima mmoja akasema, Allahumma innaka ta'lamu annahu law kana li mithlu hadhihi aljibali dhahaban la anfaqtuha ala ibadik. Maskini ameangalia mlima kama haya na milima yetu ya Bismarck, alafu akasema, wewe Mwenyezi Mungu unajua, laiti kama mimi ningekuwa na miliki dhahabu, yani hili ni mlima, hili lingekuwa ni dhahabu alafu nalimiliki, basi kwa sababu ya njaa iliyowafika waja wako ningetoa kwa ajili ya waja wako. Yani utajiri bora uishe hata kama namiliki milima ya dhahabu, lakini kununua chakula kwa ajili ya waja wako maskini. Mwenyezi Mungu akamwambia hana kitu, kapuku kachoka, hana huo. Lakini anamwambia Mwenyezi Mungu, wewe unajua, yani ukiniangalia moyoni sikubipu. Maana kuna mtu kwa umaskini wake anasema mimi siku Mwenyezi Mungu akinipa hela najenga msikiti. Sasa siku Mwenyezi Mungu anampa hela, mkimfuata anakwambia mambo mengi. Zamani huyu mzee anajua, sitaki kumtaja. Ilikuwa wakati wa maulidi watu wanamfuata, wanaenda kwa wale matajiri wenye hela pale Maganzo. Bwana maulidi leo Shinyanga bwana, tunaomba utupe gari twende maulidini. Yule anamwambia hapana, gari yangu mbovu. Anasema si unaona bwana. Mimi Mungu angenijalia nikapata gari. Mungu akajalia. Akapata. Subutu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua kwamba huyu, na yeye anamwambia innaka ta'lamu, wewe unajua kama ningekuwa na miliki hili jabali lingekuwa ni dhahabu, mimi ningelitoa sadaka kwa waja wako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, ya Musa qul li abdi anna qabalna sadaqatahu.
Sheikh, Allah akuweke wewe Sheikh.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, shukran, akamwambia Musa, nenda akamwambia yule mja wangu, hakika sisi tumepokea sadaka. Hajatoa, lakini Mwenyezi Mungu kwa sababu ya ile nia akawa anamwambia Musa, tayari tumepokea sadaka. Yaani kwa Mwenyezi Mungu akaunti inasoma ametoa mlima wa dhahabu, lakini hamiliki hata kiberiti.
Sallu ala nabi.
Nia inaweza kutuporomosha hata kama tukitenda. Abdullah ibn Ubay ibn Salul kana yusalli al-fajra khalfa Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa huwa fi darki al-asfal minan nar. Abdullah ibn Ubay, iko hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inasema afqalu salati ala almunafiqin, si ndio? Kwamba sala nzito kwa wanafiki, sala nzito mbili, alfajiri. Sasa huyu mwamba huyu ambaye ndio raisul munafiqin, Yani yeye ndiyo kiongozi na mkuu wa wanafiki. Alikuwa anasali alfajiri nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini tunapozungumza tayari ahadi yake ni yuko chini kabisa kabisa kabisa, yani chini kabisa kule katika daraja ya chini kabisa ya moto, pamoja na kwamba anasali alfajiri, pamoja na kwamba anasali, lakini kilichomfanya ile sala yake isimfae ni nini? Eti mashekhe, aslihu niyatakum. Ujumbe wangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie turekebishe na kuzitengeneza nia zetu. Unaweza tukafanya mambo makubwa sana ya kutisha, lakini pengine ulichokuwa umekusudia ni watu waseme.
Saleni Mtume.
Ule ukubwa wa amali uliyoifanya siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu, mimi nilikuwa nasoma maulidi, unaambia a, kwani nia yako ilikuwa nini? Si watu waseme? Ndio ilikuwa nia, na walisema. Unaweza kuwa unatoa mawaidha mazuri, lakini nia nini?
Fulani bwana.
Acha kabisa bwana, msafiri hatari bwana. Kama nimetoka Shinyanga kwa nia hiyo, sintolipwa thawabu za maulidi hii. Kwenye daftari inaonekana umetoka Shinyanga kwenda Mwanza kwa Abujad, nani sorry, kwa Ruya la Shijari, lakini ulitaka tu watu wakusifu na wamekusifu. Wewe huku unawaambia watu mimi bwana kwa maulidi alhamdulillah bwana. Tunaweza kuwa hatuoni matokeo makubwa ya amali ya maulidi zetu kwa nia zetu. Unafanya amali kubwa. Kwani tofauti ya leo na wale mashehe zetu ipi? Au leo na wale Waislamu wa mwanzo ipi? Tofauti yetu nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam, msikiti mmoja wa Madina, wanasema karne ya 5 tu Uislamu ulikuwa umefika Tanzania. Nini, miaka 5 baadaye, sio karne ya 5, miaka 5 msikiti, miaka 5 tayari Uislamu Tanzania umefika. Hakuna simu, hakuna TV, hakuna YouTube, hakuna Twitter, hakuna Instagram. Uislamu umefika. Leo hapa tunavyozungumza kuna YouTube, kuna Twitter, kuna Instagram, kuna microphone, kuna television. Uislamu umefika wapi? Uislamu umefika wapi? Kwani ni mawaidha? Nabii Ibrahimu, ngoja nimalize tu sheikh, tutaendelea Jumamosi inshallah. Nabii Ibrahimu alipoambiwa atangaze tangazo la hija, si ndio? Kwamba watangazie watu. Wanasema sasa Arabi ndio mimi nikitangaza sauti yangu inafika wapi? Akamwambia wewe ni juu yako kusema, ni wajibu wewe tangaza tu. Swala la kwamba itafikaje hiyo sauti sio kazi yako. Pale Mshinyanga kuna msikiti mmoja unaitwa msikiti wa Kaunda. Siku moja tuko kwako kule, nakumbuka tulikuwa wote siku yenyewe. Huyu ndugu yangu tulikuwa naye kule Shinyanga. Na huyu hapa labda nimtambulishe, nilimuita kutoka kule kuja hapa. Huyu bwana anaitwa Zuberi bin Saidi. Huyu ndio baba yake na Saidi Zuberi, yule ZVP. Sasa nilivyomuona pale nikasema kwa nafasi yake kwanza kwangu, sio tu kwa sababu ya mwanae, njoo huku maanake ni mgeni sasa huyu. Si ndio bwana? Ehe. Alafu sisi ndio wale wahabia wa zamani, mimi na yeye, mimi nilikuwa Imamu Al-Faruku. Sisi wahabia wa zamani hatuna shida na maulidi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na hatuna noma. Siku hizi maulidini tunakwenda, hitima tunakandamiza, na ndo raha. Wenye shida ni hao waliokuja na matoleo mapya, ambayo kila siku ni matoleo mapya, kila siku.
Sallallahu ala nabii.
Jazakallahu khair. Sasa siku moja tulikuwa kwenye harambee kule Madina, nikaisikia adhana ya marehemu Mzee Abasi Rajabu anaadhini msikiti wa Kaunda. Marehemu Mzee Abasi Rajabu pale msikiti wa Kaunda mjini. Kaspika kao ni kamoja kale kadogo, lakini tuko Ndala Madina tunaisikia. Sheikh hapa alikuwa msikiti wa Ibadhi pale Mwasele, si ndio bwana? Kuna wakati huko pale unamsikia, lakini kuna misikiti na maspika makubwa manne, lakini huyasikia adhana yao pale. Tofauti nini? Maana inawezekana wewe unaadhini sio kuwaita watu, unaadhini watu waseme una sauti nzuri, kwamba nimeua kaka kwa rasi, utakuwa umepata rasi au bayati, lakini watu hawaji. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jazakallah.